Times FM.
Yeah. Mchulo nikupe nikabaki.
Bana, huu wimbo jamani.
Chidi, hebu acha kwanza. Hii ngoma bana hii.
Umeona verse ya pili ninachokisema, nasema nishachinjwa nusula nikufe nikabaki, Mungu mkubwa sio wa Magomeni wala Masaki.
Eh. Kabaki.
Unajua unaelewa nimesema nini? Nishachinjwa nusula nikufe nikabaki, Mungu mkubwa sio wa Magomeni wala Masaki.
Baki.
Kwa hiyo elewa kwamba ni lazima mimi unavyoniona binadamu mwenzio nasema nishachinjwa, ilikuwa bado kidogo tu jamaa amalizie ili nife, afu nimebaki.
Yeah. Dogo. Tuishaelewa hiyo. Hilo tuishaelewa hiyo.
Umeelewa?
Watu wameelewa hiyo.
Nishapigwa kisu kabisa, nimechinjwa
Eh. Eh.
na mshono nao katika mwili wangu.
Eh.
Umeelewa? Ilikuwa nife, na kila mtu alikimbia, na kila daktari alisema hata
Lakini bana
bana, wengine wakasema no, tujaribu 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 tujaribu. Wengine wakakimbia kabisa. Mama anaambia watu, madaktari wengine walikimbia wakasema haiwezekani, wakasema tujaribuni, tujaribu. Wakatokea wakaitana wengine tujaribu, wakajaribu wakajaribu, ndio wakancheck mpaka ni baada ya masaa 6 si 8 na kuja kuamka, watu wanasema ameamka.
Pole sana Chidi. Sasa hivi uko na Shabaah. Shabaah Big Boss, long time sana brother, mimi namjua amesimamia wasanii.
Hii ndo La Familia.
Emilia. Shabaah.
Yaani ile Dar es Salaam stand up au bibi bwana, ile Dar es Salaam stand up ikiisha mwishoni pale kuna mtu akwambia, "Hey, mwambie huyo asichukue video mimi, mwambie sio mwenye sura hii, mwezi ndio ushara."
Eh. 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 Shabaah the Big Boss. Shabaah. Uko sasa hivi uko na Chid Benz, na Chidi ni moja kati ya wasanii ambao uko nao long time sana.
Ndio.
Sasa hivi umeamua kurudi naye kabisa, kama naona kama uko naye, na nikikuona wewe najua kabisa usimamizi wako upo.
Oh yeah.
Uko kwa nini Chidi?
Ah, Chidi bana, kwanza mimi sijai kutokuwa naye.
Na mimi huenda kusema hivyo hivyo.
Itakuwa uongo hiyo. Yaani movement zote Chidi yupo, mimi nipo.
Yeah.
Ila labda useme rasmi tu.
Okay.
Aha.
Kwa sasa hivi uko kirasmi naye.
Big time.
Big time.
Yeah.
Labda kipi ambacho umejifunza kutoka kwa Chidi toka ametoka kwa Tale?
Lakini kwa Tale sisi muda mfupi sana she.
Ni muda mfupi lakini kuna vitu katoka kwa Tale tu faster.
Sijaona, yani mimi
Hamna kitu.
Au bado uko kwa Tale?
hamna kitu.
Hamna. No, hatuna maneno na Tale.
Ah, hamna, yeah.
Tale hatuna maneno naye na hatujagombana wala hatujafanya chochote. Ni yeye tu Tale alikuwa akienda kwenye interview kama hivi anasema maneno yake kwamba sijui Chidi bwana anafuta kauli tena unga, mimi si nimeshindana naye, si yeye alikuwa anaongea hivyo.
Hamna tatizo lolote yani.
But mimi sina noma na Tale. Yani Baraga love for Tale.
Yeah.
Yani is the best mtu ambaye anaweza kufanya kitu atafute maisha kupitia mtu. Yani Tale yeye ni anaishi kwa kutafuta maisha kupitia kwa mtu.
Okay, kiujumla shehe, swali lako hamna nilichojifunza kutoka kwa Tale.
Ana utaalamu huo. Umefahamu? Lakini kwenye game sisi tumeanza kwenye sisi,
Okay.
Yeah.
kumbuka kwamba mimi nipo kwenye game kabla Tale hayupo. At least baada ya miaka kama 6 akatokea Abdu Bonge. Baada ya Abdu Bonge ambaye ni marehemu ndo kufariki ndo Tale unajua na raise up. That's a history, ama si ndio?
Oh yeah.
Ama ni uongo hivyo? Si kwamba eti kuna tatizo. Mimi niko kwenye game kabla Tale hayuko. Umeelewa? So Tale ni mtu ambaye yeye ndo alinipigia mimi akaniambia bwana mimi nakutafuta kama vipi tufanye jitihada fulani. So mimi nikaungana naye katika zile jitihada. Hata wimbo nilirekodi mimi na T-Touch, lakini wao wakaupiga alama ya Wasafi.
Yeah. Okay.
So ilikuwa wanahitaji mimi niwe pale. Watu wengi walikuwa wanasema mimi mdogo wangu Kabaisa unajua eh?
Yeah.
Kaibu ananiambia bana mimi sitaki, sipendi, sipendezewi, sihitaji, sifurahishi wala sihitaji kukuona wala kukusikia wewe pale.
Okay.
Serious.
Okay.
Aliniambia straight up, ananiambia mimi sitaki, sipendi, sipendezewi wala sihitaji kukuona pale.
Kwa hiyo hujajifunza chochote kutoka pale.
Sijajifunza chochote kwa sababu sasa yeye ni kama mtu ambaye nilikuwa natembea naye alafu tulipofika njiani yeye akatoa mkono akaniambia ngoja ninywe maji mara moja, alafu mimi nikawa naendelea kwenda mbele. Wewe nageuka hivi mbona yule mbona nataka kwamba wewe sikiza vile tangulia. Alafu kumbe yeye akakata kona akaenda njia nyingine. Nikamwacha na mimi nikaniacha.
Safi sana. Na Shabaah, sasa hivi sasa uko na Chidi, au sio?
Ndio.
Hebu tupe mipango ambayo unayo sasa hivi, kwa sababu tayari uko naye mikononi mwako sasa hivi na ni mshikaji ambaye uko naye long time. Mipango ikoje?
Ndio. Baada ya wiki kama mbili hivi tunaachia video eh?
Okay.
Yeah, yani wiki ijayo Mungu akipenda tunafanya video, then wiki inayofuatia tena inakuwa hewani.
Yeah.
Ndio mpango wa kwanza huo.
Okay. Ndio mpango wa kwanza.
Jamani, fanyeni haraka sana maana watu yani message zote hapa wanasema Chidi tumekumisi, Chidi tumekumisi, Chidi rudi, Chidi
Fanyeni haraka sana. Hii ngoma bana hii.
Wata enjoy.
rudi. Kwa hiyo yani watu wamesubiri sana.
Wataenjoy na wanachokitaka hicho hicho ndio watakachokipata kutoka kwa Chidi.
Bana, account yako ya Insta ya zamani iko wapi?
Ile alikuwa anaitumia Tale na Diamond, kwa hiyo bado wanatangazia matangazo yao vitu vya Diamond pamoja na vitu kama perfume na nini, singo zao mpya na mipango mingine. Kwa hiyo sasa tulichokiamua na Shabaah tulikaa tukazungumza.
Chidi na kubutua sasa. Vijana wakwambia Chidi na kubutua.
Usinipige hivyo. Hivyo usinipige kwa sababu naona mkono wako kwanza mrefu na karibia kunifikia. Tulikaa tukadiscuss na Shabaah na pamoja na mama pia. Alisema kwamba Instagram ni kampuni ya mtu ambaye anaimiliki, yuko si wapi alipo.
Huko nje huko.
Marekani ngo.
Fungueni kingine wanangu, mama alisema hivyo. Nani nataka ile wachieni, ifungueni ya kwenu wanangu.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tukafungua ya kwetu ambayo ni Chidi Benz Chuma, afu namba 1 unaweka. Yaani Chidi Benz Chuma 1.
Okay. Chuma.
Chidi Benz ya C H I D I B E E N Z, Chuma ya C H U M A, afu unaweka namba 1.
Aha. Moja.
Follow. Kwa hiyo nikotoka huko pia nawapa hiyo, wananisaidia kunipostia, na hapa pia naomba niandike pia kama mkitaka nisaidie ninyi kunipostia, kwa sababu ninachokisema ni kwamba nina hakika na naangalia simu yangu sasa hivi haitulii. Nina hakika nitapiga kama nilivyokuwa pale Wasafi wakanifungulia ile ikapiga watu 100 ndani ya masaa sijui mangapi. Nina hakika leo mpaka saa 1 saa 2 napiga.
Ishapiga wengi bibi.
Najua nitakuwa nimepiga watu 100.
Si chuma.
Chuma ya Chidi Benz of course.
Kwa sababu niko Times hapo, umeelewa? Mimi ni Chidi Benz wajua.
Yeah.
Niko kabla ya ile nyumba ambayo iko pale.
Yeah. Okay.
Mimi ndo nimecreate na nimetengeneza Diamond.
Okay.
Lakini siwezi kukaa hapa nikaanza kusema unajua mimi ndo nimemtengeneza Diamond. Ni yeye nampendaga, akienda kwa interview lazima anasema kakaangu yule mimi amenisaidia sana, amenitengeneza, ameniunda, napenda vile anavyosema. Na sina maneno naye.
Okay, kuna kauli moja umezungumza kwamba wewe umeanza game kabla ya Tale kuanza kusimamia watu. Kwa mfano mtu akija kukwambia Chidi, hebu mshauri Tale, wewe unaweza kumshauri nini sasa hivi?
Namshauri kwamba hivyo akili yake inavyomtuma sasa hivi, jinsi anavyouchezea mziki, aendelee kuuchezea mziki hivyo hivyo because anaweza.
Okay.
Unanifahamu? Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa.
Because anaweza. Ana ufundi fulani ambao ameupata kutoka kwa marehemu Bonge, plus na yeye anavyoongezea, anavyokutana na watu wawili watatu anaowajua na connection anazozifanya, nao yuko sehemu nzuri ya kumsimamisha mtu.
Okay.
Umeona? Diamond unajua anasimama kama Diamond.
Okay.
Unanielewa? Kwa sababu usifikirie kwamba utahitaji show kwa Diamond then ukafikiria Babu Tale atapanda stage. Umeelewa? Diamond anasimama kama Diamond. But Tale ana sehemu yake ambayo anavifanya ni msaada mzuri kwa Diamond, ndio maana hata Diamond anamrespect Tale.
Ndio.
So hatuwezi kusema ubaya kwa watu wawili.
Okay.
Tutakuwa hatuna tabia nzuri, umeelewa?
Okay, okay.
Wako vizuri, wako sawa na wanaombea kwa plani zao zote wanazozifanya. Na namuombea Tale, na mtu yoyote anataka kufanya kazi na Tale afanye naye kwa sababu ni mtu anaweza kusimamia vitu.
Chuma. Chuma kaongea chuma.
Umeelewa?
Bana, muda unaenda.
Muda unaenda lakini bado tuna vitu vizuri sana. Bado tuko na Pepsi pia. Big up sana kwa Pepsi ambao Pepsi, mpe mpe Pepsi, mpe Pepsi.
Na mbona mjanipa Pepsi? Mimi sijafunga, unajua mimi naumwa. Unajua mimi naumwa na dawa na meza. Hai, mbona unashangaa ninaumwa?
Unaumwa?
Kwani ugomvi huo?
Sio ugomvi.
Mimi naumwa.
Basi utapata Pepsi.
Unaumwa.
Pepsi zipo nyingi sana. Utapata. Jamani.
Okay, safi sana. Kabla hajaondoka Chidi, na langu la mwisho hapa lipo vingi sana.
I say, yani mimi mwenyewe natamani ongea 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 lakini muda.
Chidi, kipi ambacho unawaidia mashabiki wako ambao walikuwa wamekumiss kwenye ile? Sasa unajua Chidi umeachia ile ngoma toka umetoka na Tale ile, ukaachia kama ukarelax hivi, au sio? Watu wanataka vyuma, vyuma vitoke kesho, kesho kutwa goma. Kipi ambacho sasa watu inabidi wamisi na kipi ambacho inabidi waambie kwamba bana sasa hivi yani mchaka mchaka.
Watu. Cha kuambia watu. Cha kuambia watu. Kala juu ya kala, balaa juu ya balaa, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya mtaa.
Subiri, subiri, subiri. Haya, waambie sasa. Au
Kala juu ya kala, balaa juu ya balaa, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya mtaa na bado sikati tamaa, mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa, naomba dua na nabaki najua na nauchubua akili kichwani barabarani kama niko tua, maisha yote nayajua, kumchojoa na kavua, kukojoa wanabodoa wanabongoa na unaua, najua mani pesa na zinavyotesa na zinavyokupa swing na swing kanesa na zinavyokupa la na mwisho kachekwa na zinavyokupa da na mwisho kachekwa, wetekea ukanye mdomo wako nachongea, wale roho mbaya kweli na kweli utapotea. Say true Makaveli wa bakshe umbea, 1 2 3 hatua mbele mbele sogea, si tumeshajitolea tumeshatokomea tumeshafika mbali, unaona flag ikipepea, shakanyaga misumari, unaona alama zijapotea, wale walipata zali unaona leo washapotea. Yeah, maisha ni safari, upate safi upate chafu, cheze pasi cheze rafu, simama forward samata, ongeza kasi woko tafu, ongeza nyasi choma ndafu, tunashindana tunashindana tunashindana, panga safu tutashinda, watashindwa vita baridi balaa Na inabidi hadafu watu wache sibara maneno yao majungu na visa cause mebala aibu yao chini ya fungu we mkweli unapokota na wazungusha wamedata na wapa kizunguzungu hawaniwezi hawatoniweza kweli haki ya Mungu wananiita mbabe kisa wanapasuka kwa mafungu sinawakilisha tunasafisha kama kungu wamekaa kwa sauti nzito wanajificha kama
Hey. Mama yangu.
Bana, asante sana kwa Chid Benz.
Hala back yo. Hicho ndio nilichoambia mashabiki wangu.
Bana, asante.
I'm going Yvonne!
Ya, kwamba ni balaa juu ya balaa.
Da ikapiga jingo moja Yvonne.
Hivyo.
Yvonne. Yaani ukiona ingia unalipiga hilo Yvonne.
Bana King Kong.
Asante sana bwana.
Baby mbona urekodi lakini?
Alafu nimemwona huku umekuja na bebe.
Wewe acha hizo wewe.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Ilikuwa bonge moja ya interview na Chid Benz.
Pamoja. Pamoja sana.
Asante.
Times FM.